Tunacheza na JKT, hakuna kazi.
Wagumu wale.
Ni sawa, hata Yanga nao ni wagumu.
Kwa hiyo kitaumana.
Vitaumana. Dakika 90 ndo zitaamua nani mshindi.
Dakika 90.
Ndo zitaamua nani mshindi.
Wewe kiongozi, mwenyekiti wa kamati ya mashindano, mechi unaitazama vipi? Ushindi kwenu upo?
Ushindi upo, ushindi upo. Nafikiri sisi ni wazuri kuliko wao.
Wao nyinyi ni wazuri kuliko
Kuliko wao.
Nyinyi mko bora zaidi.
Na sisi tuko bora zaidi. Ndio maana yake.
Mnakwenda kwenye mechi hiyo, lakini mna mechi nyingine ngumu ijayo dhidi ya mnyama Simba.
Na ni kweli.
Kwa mnajipanga kwa mawili yote au mnaanza na hili kwanza?
Tunaanza hili ambalo lipo mikononi mwetu siku ya leo. Tukilimaliza hili tutakuja hiyo mechi nyingine ambayo inafuata.
Watu wanazungumza kwamba Yanga kwa sasa haicheze vizuri.
Wanataka icheze vipi sasa? Sisi sijaelewa.
Yani wanacheza mpira mgumu kweli kweli, mpira makasiriko.
Hapana, hapana. Unajua kila mechi na staili yake ya kucheza. Kila mechi na mfumo wake wa kucheza. Sasa sisi kama viongozi tusingependa kumuingilia kocha.
Okay. Kuna taarifa za Clement Mzize kuumia kwa mara nyingine na mmempeleka nchini Afrika Kusini.
Hapana, hiyo taarifa hatunayo, na kama ingekuwepo basi ingetoka hadharani.
Kwa Clement yuko hapa Dar es Salaam.
Nasema hiyo taarifa sisi hatuna. Kwa hiyo kama hiyo taarifa hatuna, ina maana Clement Mzize yuko hapa Dar es Salaam.
Ndio. Yupo Dar es Salaam hapa.
Ndio maana yake.
Lakini watu wamemuona nchini Afrika Kusini huko.
Sasa wewe ndo unaniambia, labda na mimi nianze kufuatilia. Kama wewe umemwona basi na mimi nitafuatilia nijue kwamba zina ukweli kiasi gani.
Lakini kule Morocco aliumia.
Hapana, siwezi kujua. Unajua mimi sio daktari wa timu.
Ulikuwa mkuu wa msafara, mwenyekiti.
Nilikuwa mkuu wa msafara, ni kwamba hakuumia. Clement Mzize ni mzima, na kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba kama kocha atamhitaji anaweza akamtumia kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo hizo taarifa za kwamba Clement Mzize kaonekana South Africa kwangu mimi ni ngeni, ngoja nizifuatilie, alafu kama ni za kweli basi nitakufahamisha.
Kwa hiyo yani linaweza kafanyika jambo lisifahamu wewe?
Hapa unajua sisi wajumbe wa kamati ya utendaji sio watu wa daily activity za klabu.
Okay.
Pale yuko CEO, yuko mkurugenzi wa mashindano, yuko mkurugenzi, yani kila idara zimekamilika. Sisi tunaingia tu pale ambapo kwamba kuna jambo gumu ambalo linahitaji maamuzi, ndo sisi tunaingia hapo kulifanyia maamuzi.
Lakini taarifa za kuumia hauna
Taarifa za kuumia mimi sina.
na hajaumia.
Yaani taarifa za kuumia mimi sina, kwa sababu wewe ndo unaniambia. Kwa hiyo nipe muda nizifuatilie, kama ni za kweli basi nitakufahamisha.
Na nimekupigia wewe kwa sababu wewe ni umekuwa mkuu wa msafara wakati Yanga mnakwenda kule Morocco, na majukumu yote nadhani ulikabidhiwa wewe ukiondoa yale ya kiufundi zaidi. Bila shaka ripoti unazofahamu kuhusiana na kile ambacho kimemkuta Clement Mzize.
Hapana, Clement Mzize mzima. Mimi nilikutana na Clement Mzize wakati tunacheza hii mechi ya FA pale.
Alikuwepo.
Alikuwepo na nikamuuliza hali yake, akaniambia ni yeye ni mzima na anaendelea vizuri. Sasa hizi taarifa ambazo wewe unanipa kwangu ni ngeni.
Kwa hiyo hizi ni propaganda.
Sijui wewe umezipata wapi, labda nikuulize wewe wapi umezipata hizi taarifa.
Ameonekana Afrika Kusini.
Basi kama kaonekana niachie, kama nilivyokuambia, subiri nifuatilie.
Ndio.
Kama ni za kweli basi nitakufahamisha. Mimi lakini hizo taarifa sina.
Lakini wewe ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano, mjumbe wa kamati ya utendaji. Mchezaji anakwenda nchini Afrika Kusini pasipo kamati ya utendaji kufahamu kweli?
Hapana, yuko CEO, mtendaji mkuu wa klabu. Tumemkasimisha madaraka yote ya klabu. Kwa hiyo kwamba kuna jambo linakuwa zito yeye kulifanyia maamuzi, ndo analileta kwa kamati ya utendaji. Lakini kama jambo analiweza yeye kulifanya na kulikamilisha, hiyo ruhusa tumeshampa.
Okay. Pacome
Yupo.
amepona?
Na sijajua, hiyo ni taarifa ya daktari kwamba amepona, kwa sababu mimi sio daktari. Daktari ndo anaweza akajua kwamba Pacome amepona au hajapona.
Okay. Mechi Zanzibar dhidi ya Simba.
Tuzungumze hii mechi ambayo iko leo kwanza. Hiyo mechi ya Simba wewe achana nayo.
Dhidi ya JKT Tanzania.
Tumalize hii. Tukimaliza hii tutazungumzia mechi ya Simba.
Tushaizungumza hii tayari.
Basi subiri kwanza hii mechi ishe, alafu kesho nitafuta tuzungumzie mechi nyingine.
Aha. Kwa wana Yanga neno lako?
Nasema wajitokeze kwa wingi. Leo KMC ilikuwa hapa morali wachezaji wao ili tuweze kupata matokeo mazuri na kuweza kupata pointi 3.
Okay, ni kupongezi pia bwana kiongozi kwa kile ambacho unakifanya kwenye klabu Young Africans. Nadhani una kitu bora kabisa kwenye uongozi wako. Na nikupongeze bwana, jukumu lenu la ujenzi wa uwanja bwana, mchakato unakwenda vizuri naambiwa. Hongereni.
Asante.
So lazima So kila mara tuwaseme seme tu, tunawasifia wakati mwingine.
Tunashukuru kwa hilo. Ni tunashukuru kwa hilo.
Asante sana.
Asante.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.